Alitaka kuujenga ni mradi wa maji maeneo ya Same Mwanga, ambako alijenga bwawa la Nyumba ya Mungu, lakini hakuweza kuendeleza mradi ule. Tumeuendeleza na tumeukamilisha mradi ule. Sasa wananchi wa Same, Mwanga na Korogwe wanakwenda kufaidika na mradi huo. Mabwawa mengine ambayo Mwalimu alitaka kujenga ni bwawa la Mkomazi kule Korogwe ambalo sasa tunalijenga limefikia 50% na bwawa la Kidunda ambalo lingesaidia maji kwa mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na kidogo Morogoro, na bwawa hili nalo liko kwenye 50% na linaendelea kujengwa. Hali kadhalika, Baba wa Taifa alituachia misingi mizuri kifalsafa, kisera na kisiasa. Kazi yetu ni kutafsiri misingi ile na fikra zile katika mazingira ya sasa. Sasa dira zetu na mipango yetu na ilani zetu zinatafsiri fikra na sera zile kwa hali ilivyo sasa hivi. Kama nilivyosema, ni kujenga taifa linalojitegemea, jumuishi na lenye ustawi kwa watu wote, kwa kuimarisha sekta za maendeleo ya jamii, sekta za kuwezesha wananchi kiuchumi na sekta za uchumi mkubwa au sekta za uzalishaji. Muhimu zaidi, tutaendelea kudumisha tunu zetu za amani, umoja na mshikamano wa kitaifa pamoja na muungano wetu adhimu. Pamoja na hayo, CCM inatambua kwamba umuhimu wa kuimarisha zaidi au inatambua umuhimu wa kuimarisha zaidi mshikamano wa Watanzania kwa kukamilisha mchakato wa katiba mpya kama ilivyoelekezwa kwenye ilani yetu ya 25-30.